Kweli na uwazi. Wao wameandika Othman navutia wawekezaji, abainisha vivutio, asema Tanzania ni salama. Habari kwa kina iko ukurasa ule wa pili. Lakini washtakiwa mauaji warudishwa rumande, ukurasa ni ule wa 4. ZBS yachangia kambi ya matibabu ya ZMBF, ukurasa ni ule wa pili. Lakini kuna habari nyingine hapa, bandari yafafanua sakata la kupandisha ushuru, ukurasa ni ule wa tatu. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, wao wameandika Majaliwa aweka kitanzini vigogo. Sawa? Majaliwa aweka kitanzini vigogo.
Mimi na shida na vigogo hiyo, na shida na vigogo hiyo.
Nao vigogo wale.
Kwa hiyo mkurugenzi pale, mkuu wa
Tulizungumza vizuri jana hapa.
Yaani unajua hapo nafasi yako
wilaya, wale ni vigogo.
Yaani nafasi yako unaweza kuwa kigogo.
ulionayo. Wewe huoni jinsi ambavyo mambo yalikuwa? Kuna hayo pale kilikuwa akishikiki kile. Yaani kile kigogo kile. Kilikuwa kifikiki.
We miaka mitatu sio mchezo, miaka mitatu
Kama sio kigogo unafikiri si tayari mapema tu. Watu wangekuwa washapiga simu moja bwana. Mheshimiwa, huku bwana hatuelewi chochote kile. Lakini kuna kigogo kile kimetulia pale.
imetulia.
Nyuma yake sasa au mduara ule wanaozunguka kile kigogo.
Kuna mnyororo wa watu umejaa huku nyuma huku.
Sio mchezo.
Yaani ili ukifikia kigogo lazima uanze kupambana na watu waliomzunguka hapa ndio ufikie kigogo kilipo.
Yaani bado inanipa ukakasi. Yaani mtumishi wa umma aitwa kigogo.